Mimi kama kiongozi kuongelea waamuzi hairuhusiwi, kanuni zinakataza, ndio maana tumeandika sana, lakini hizi hisia zimekuwa ni kali sana. Ndio maana mojawapo ya sababu hasa ya kuja kuongea hapa, kama unakumbuka, nimewasihi wanasimba wawe wa nini, wawe watulivu, kwa sababu nimeona hisia ni kubwa sana, hisia ni kali sana, na wengine wananiandikia na message yaani ukiona watu, unajua mechi ikishakuwa kubwa yanatokea makosa hizi mechi ndogo, unajua mnaweza kushinda goli mbili tatu, unajua hata kupotezewa moja nini. Kwa hiyo hazileti ghadhabu sana. Mechi kubwa nafasi moja mbili ukionekana hujapata, kwa sababu sio rahisi kupata kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa nchi hizi zinajulikana. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hizi mechi kubwa walistahili kupata matokeo na hawakupata. Sasa wao wanaona kama vile kuna ni mpango, wanaona si nini. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu sisi viongozi kuengage mamlaka, ndio nalosema wao watulie, waisupport timu yao. Unajua hivi nani anaweza kuamini kwamba hii Simba inayoanza ili karibu wachezaji 7 wameingia Simba Januari, wana miezi 3, na benchi la ufundi hili lina miezi 3. Mnaamini hicho kitu? Yaani hii timu katika ile first 11 ya Simba kuna wachezaji mpaka 7 wameingia, wengine Tanzania, wao wameingia Simba, wamekutana na kocha mpya, benchi jipya Januari Mapinduzi Zanzibar, na wengine wamekuja Mapinduzi yameshaisha, lakini in 3 months ndio timu iko vile. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tujivunie timu yetu kwamba ndani ya miezi 3 tumefanya transformation kubwa ya kikosi, tuna benchi bora, tuna wachezaji bora, discipline, wanajituma uwanjani. Sisi tuhanikize, tuwashangilie. Haya mengine haya wawache uongozi, kwa sababu pia wakianza ghadhabu kurusha manini na nini, tunapigwa faini. Juzi walikuwa milioni 10, watu wamekasirika kule Mwanza, wakaanza kurusha, tukapigwa milioni 10. Sasa pesa ambayo tulikuwa tupeleka wachezaji tunaenda kulipa nini? Faini. Kwa hiyo hii timu itazidi kuwa bora zaidi. Hata juzi pale nilikuwa najiuliza hivi dakika 20 za mwisho zile ingekuwa hapa niko Kibasawala afu anaingia Ino Lwemba. Kwa balaa kabisa ile. Hatari. Zile dakika 20 hivi ningeona hapa nasimama Kibisawala na Wemba, ningeenda kuchukua kwanza kahawa, chai nianze kunywa kwanza kabla mpira hujachezwa. Lakini hatukuwa na hiyo, tulifanya sababu moja tu na nini, lakini bado timu iliweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo sisi, unajua nikwambie kitu kimoja, hatujapata mafanikio kwa miaka 4, lakini support ya nchi ya wana Simba ni kubwa sana. Simba ni wengi sana, na mwaka huu Simba itakuwa na miaka 90. Simba 90. Simba 90. Tutakwenda kufanya shughuli kubwa sana Simba 90, na mambo makubwa sana. Unajua rangi nyekundu ni mamlaka. Kwa yoyote anajaribu kuidumisha rangi nyekundu hawezi. Naomba niwaambie, Simba inaenda kuwa klabu kubwa sana. Bodi tuna mipango sana. Hizi zinapigishwa maneno hivi nini. Bwana, mimi Magori hapa Murtaza Mangungu na bodi na CEO tuko imara. Tuko imara kweli kweli. Na sisi tunatengeneza timu imara ya mpira. Na tayari tumeshaanza usajili wa kuimarisha timu yetu Juni, Julai. Kwa hiyo make no mistake, hii timu ni timu ya watu, timu isiyo na siasa, timu isiyo na makando kando. If you want football, ndio Simba. Finished. Period. Sawa jamani?